Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana akiwa huko nchini Kenya, nimetoka kuletea video. Kuna video moja hivi alikuwa hapa ni ilikuwa studio kwenye redio kituo kimoja cha habari huko Kenya. Na hapa bwana alikuwa ni sijui hii ni after au before interview. Naona bwana aliposikia ngoma ya Kajala ya Marioo ambaye ni bwana wa mtoto wake, Kajala Masanja alifurahi sana. So akawa anaamka, anacheza, anafurahi na nini. Unajua zile kitu kizuri by the way, unaposikia ngoma ya mtu ambaye yupo na mtoto wako unafurahia, unamtangazia jina. Kenya wanapata kumfahamu zaidi na zaidi. Wakikuuliza bwana, mbona hii ngoma umeipenda sana, unasema ni ya Marioo, mwanaume ambaye yuko na mtoto wangu na nini na mambo kama hayo, sio? Kuna video ambayo Juma Lokole pia akaweza kuiposti hapa ya Kajala Masanja bwana akiwa anacheza kweli kweli, ni seme nisiseme sema. So nadhani tuiangalie hapo.
Aye. Niseme nsiseme, ah, huyo mtoto sali mama, eti niseme seme nsiseme, ah, kasali mama. Aye. Aye. Niseme nsiseme, ah, huyo mtoto sali mama, eti niseme seme nsiseme, ah, kasali mama. Aye.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema Kajala akiburudika jisingo la mkwe. Kajala akiburudika na jisingo la mkwe. Yakaja akasema basi hapo Kajala Masanja anajikuta under 18. Yakaja akasema vipozeo vya wasanii mama, mama na mtoto. Yakaja akasema angeforce hivyo hivyo kwenye kutofautisha kati ya she na he angefika mbali zaidi. Yakaja akasema hata caption zake za Kiingereza Google waga ana translate, wabongo ni kwamba hata caption zake za Kiingereza waga ni Google Translate. Wabongo ni fake sana yani. Kwa sababu kwamba mtu mwenyewe hajui Kiingereza ametia taifa aibu. Anasema sasa msanii anayejua Kiingereza ni Wema peke yake tu hapa Tanzania. Yakaja akasema nimebaki mimi tu kulala na Paula. Yakaja akasema pole sana mwenzio, wenzio wanaji da. Yakaja akasema hata za Rayvanny alizicheza pia. Kwa sababu kwamba dada anatumika sana, sema ndo hivyo. Yakaja akasema kwamba ndo amuite Kanumba shi, sijapenda kwa kweli. Akaja akasema Kajala na mwanae kama nawaona huko mbinguni watakavyofika wapo hoi. Yakaja akasema kwamba kama lijinga vile. Yakaja akasema maskini wala hawezi jua kama hajui kutofautisha she na he. Yakaja akasema kwamba angelikuwa kuna mtu yeyote karibu huko kwenye kuongea Kiingereza angeongea hadi basi, lakini la huyu yupo kimya. Kwamba angekuwa kuna mtu yeyote karibu huko kwenye kuongea Kiingereza. Okay, Juma Lokole sasa wanamwambia kwamba bwana, kungelikuwa na mtu yeyote huko karibu kwenye kuongea Kiingereza basi angemuongelea sana, lakini kwa huyu Kajala Masanja yupo kimya. Kwa sababu kwamba Juma Lokole ulitudanganya, ulisema eti huyu shangazi yako ana bwana Mwesti. Sasa huwa anamuita she au anaongea naye kwa ishara. Akaja akasema kwamba kumbe ndo huyu aliyesema Kanumba ni she. Kwa sababu kwamba ilo mwambie sio lazima kuongea Kiingereza, kalitia aibu jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba nyimbo ya mkwe. Yakaja akasema jamani napenda kutoa Yakaja akasema kwamba alienda jiaibisha kwenye huyo mwanamke badala ya kuongea Kiswahili akaongea Kiingereza. Yakaja akasema Juma Lokole bora acheze tu hizo nyimbo maana English imemshinda, Huko Kenya aibu tupu. Kajala Masanja zile caption sijui alikuwa anazikopi wapi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja anafanya mazoezi mazito ila wapi. Yakaja akasema kwamba ndio maana huwa tunawaambia hamjui Kiingereza, ongea tu Kiswahili. Mwingine pia akaja akasema kwamba ajielewi huyu mama hovyo kabisa. Kwa sababu kwa Juma Lokole, mbona uongelei kuhusu za ndani kuhusu Esma Platnumz kutoka na Harmonize? Yaani kama kweli anatoka naye watu watamdharau mno. Yakaja akasema kwamba mwacheni jamani, kwa sababu kwamba binti mama anaye kwa kweli, kwamba binti mama anaye kwa kweli. Huyu akaja akasema ukiwa na mkwe fundi raha sana. Akaja akasema pia kwamba mkwe kama mkwe. Jamani, hebu tuangalie hapo video mbalimbali pia za Kajala Masanja akiwa huko nchini Kenya.